Ni Muislamu, yaani ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu,
Yesu ni Muislamu. Okay, wacha nikuulize swali. Unaweza niprufia aje ati Yesu alikuwa Muislamu na si Mkristo?
kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na vitabu vyote. Tuanze na Qur'an ama Biblia,
Uislamu, unasema Uislamu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Hiyo ni maana ya jina Uislamu, si ndio?
sababu Islam Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu.
Si ndio hivyo? Sasa hiyo ni maana hiyo jina yenyewe. Lakini haimaanishi, okay, kusema Yesu alikuwa Muislamu ni kuwa alikuwa mnyenyekevu, si ndio?
Kwa nani?
Alikuwa mnyenyekevu hapo sijui ni kwa nani?
Mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu,
Kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Au okay, mimi nataka uniprufie venye yani Yesu alikuwa wa dini hiyo ya Kiislamu, yani alikuwa Muislamu.
si ndio? Hapo alikuwa mnyenyekevu kivipi?
Wacha maana yenyewe ya neno Uislamu ama Muislamu. Nataka ile utanionyesha kabisa Yesu alikuwa Muislamu.
Utajuaje mtu ni Muislamu wewe? Si unajua Waislamu kwamba yule ni Muislamu kwa kumtazama?
Kweli. Kwa kumtazama venye anavaa kwenye ile okay, unajua Waislamu wanaendaga kwa msikiti, waendage kwa kanisa, si ndio? Kwa hivyo kama mtu mwenye anaenda kwa msikiti hiyo si Muislamu. Kulingana na mafundisho yake, hata ukimsikia akiongea unasikia venye anaongea ile, yani ile mambo anaongea, sababu unajua Waislamu wanatumianga Qur'an, lakini Wakristo wanatumia Biblia.
Ndio.
So unaona utaweza kutofautisha.
Kwa hivyo tuanze na mavazi. Ikiwa Yesu anavaa Kiislamu, tuangalie, je, ni Muislamu au anavaa Kikristo Kristo? Na Mariamu vile vile unatakiwa ukimuona ujue ni Mkristo ama ni Muislamu kwa sababu ya mavazi. Waislamu wanawake wanavaa nini?
Waislamu wanawake anavaa buibui ama inaitwa nini?
Sawa. Wakristo
Wakristo si wanavaa tu ile nguo ya kawaida.
hata baika wanavaa, wanatembea.
Ina depend hapo kulingana na venye unajua nayo siku hizi watu wame advance, kuna wenye havai biker. Kuna wengine wanavaa panti tupu. Lazima mtu avae biker. Kuna wengine wanaenda bila hata panti.
Na Wakristo.
Yeah, si Wakristo hata wengine, yaani wasichana wote. Unajua kuna mpaka Waislamu unapata ni mtu ni Muislamu amevaa buibui lakini matendo yake hayaonyeshi kama ni Muislamu.
Sisemi matendo mengine, nasema mavazi.
Ndio nasema hivyo, mpaka mavazi yake nasema si Muislamu kulingana na venye anavaa.
Aha. Kwa hivyo lakini akiwa anafuata dini yake,
Ndio nasema aje, anavaa okay, unapatana na msichana amevaa buibui, si ndio? Okay, kulingana na venye najua ina ile knowledge kidogo niko nayo. Msichana mwenye hajaolewa kama ni Muislamu hafai kuonyesha uso, si ndio? Anafaa kuonyesha tu.
Sio lazima. Sio lazima.
Inafaa kuwa aje?
Lakini wewe umewahi kuona mini buibui? Mini buibui.
Hapo umeniweza, hakuna mini buibui.
Asante sana. Sasa twende kwenye kitabu. Wewe uenda kanisa gani?
Mimi naenda nini Pentecostal PCA.
Pentecostal. Hebu twende kwenye kitabu cha Luka 3:11 inasemaje? Nataka usome kwa sababu wewe inakaa ulikuwa pasta ukahepa.
Luka 3:11. Kwa wapi 11? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Asante sana. Hapa tunaambiwa maandiko ya Mungu anasema mwenye kanzu ngapi?
Mbili ampe mwenye hana.
Wewe uko na kanzu?
Mimi sina kanzu, niko na mavazi.
Kanzu zinavaliwa na kina nani sana sana?
Na Waislamu.
Kwa hivyo maandiko haya tunaambiwa kama niko na kanzu mbili, mimi nina zaidi ya tatu. Nikupe ngapi?
Moja.
Wewe ukivaa kanzu kama mimi utafanana na nani?
Na wewe
Na hawa wenzako watasema umekuwa nani?
Muislamu.
Tuko kwenye mavazi, sawa?
Kweli.
Twende Walawi 16:4. Kitabu cha Walawi.
Walau.
Twende huku Walawi 16:4. Soma.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
So Biblia mavazi matakatifu ni nini na nini?
Aha.
Kanzu ya kitani
Sawa, kama hii kitani.
na zile suruali za kitani mwilini mwake
Ndiyo ninayo.
na ule mshipi wa kitani,
Suruali sije kaanguka.
na ataivaa ile kofia ya kitani.
Niko na kofia ya kitani, sawa.
Hiyo ndiyo mavazi takatifu.
So kimavazi, wewe unafikiri Yesu alikuwa anavaa nini?
Kulingana na zile picha naonanga za Yesu, namuonanga na ile, okay, wacha niseme tu niite tu kanzu sababu inakaa kanzu.
Sema kanzu tu, siseme inakaa kanzu. Maana ingekuwa ni
Wacha tuseme alikuwa anavaa kanzu
kama akina nani?
kama Waislamu.
Kwa hivyo Yesu akija hapa akiangalia wenzake wanaofanana fanana kimavazi, ataenda wapi?
Ataenda kwa Waislamu.
Tuende Luka 4:16. Luka ni huko. Wewe ndio ulisema tuangalie mavazi ya Yesu.
Kweli.
Luka 4:16 inasemaje? Anza 14, 4:14 Luka.
Nianze 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Yesu alikuwa anafundisha wapi? Katika, tuendelee.
Katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndio. Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio.
Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifunga chuo, akakifungua chuo.
Ndio. Akakifungua chuo. Sawa. Yesu yuko katika nyumba gani?
Sinagogi.
Asante sana. Na huko katika sinagogi amerudi kwa nguvu za Roho, sawa?
Kweli.
Roho wa nani?
Roho wa Mwenyezi Mungu ama
Asante sana. Na huko katika sinagogi akawa anatukuzwa na watu wo.
wote.
Nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Fungua Biblia, eh?
Acha niseme tu sijui sababu sijui.
Asante. Fungua Biblia ukurasa 1229.
1000
1229. 1229. Ni huku mwisho mwisho huku. Huku huku. Angalia page ndio hii. Hapa, angalia hapa. 1229. Hapa hapa.
21. Ndio hapa.
Neno la nne kutoka juu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa Mkikuyu.
Alikuwa Myahudi.
Akaingia wapi?
Akaingia kwa sinagogi. Inaitwa sinagogi, sinagogi.
Ambayo Biblia inatuambia ni wapi?
Ni msikiti.
Kwa hivyo akija Karatina ambapo tunazungumza Kiswahili ataingia wapi?
Ataingia kwa msikiti
Kama kina nani?
kama Waislamu.
Akiwa amevaa nguo gani?
Kanzu.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi hapo tumefika. Yesu ana dini ama hana dini? Kimavazi.
Kimavazi wacha tuseme ana dini.
Mpe dini.
Lakini acha nikuulize swali moja.
Mpe dini kwanza.
Nimpe dini? Okay, sitampa dini saa hii sababu okay, wacha
Kwa mujibu wa maandiko uliyosoma wewe mwenyewe, kimavazi na nyumba ya ibada, mpe Yesu dini kwa mujibu wa Biblia.
hapo unanikanganya. Sababu kulingana na Biblia inasema kwa maana ya hii jina sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kanisa unaweza ihitaji.
Kanisa ni kanisa. Yesu aliingia kanisani au sinagogi?
Aliingia sinagogi.
Ambayo tunaambiwa ni nini?
Ni msikiti.
Mpe Yesu dini.
Ni Muislamu.